Busara ni nini? Kuna tafsiri nyingi sana juu ya busara na hekima ni kitu gani. Wapo kila mmoja aliyeelezea, lakini yule aliyesema an tafala alladhi yanbaghi ala nahwi alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi, ni kufanya jambo lifaalo kwa njia ifaayo na kwa wakati ufaao. Amegusa angle zote zile nyingine ambazo wamezizungumza watu kuieleza na kuitafsiri ni nini maana ya hekima. Unapomwona mtu anafanya kitu kinachofaa kwa njia inayofaa na kwa wakati unaofaa, huyo ni mtu amepata chembe chembe au angalau sehemu ya kitu kinachoitwa busara na hekima. Namwomba Allah anipe mimi pamoja nanyi hekima ya kufanya mambo yafaayo wakati ufaao kwa njia inayofaa. Kule Unguja naye rafiki yangu mmoja ni kadhi, ni judge, sisi tunamuita kadhi. Kila nikimuona huwa nafurahi, na baada ya kusalimiana huwa namwambia maneno haya: lau ansafa nnasu lastaraha alqadhi walabata kullu nnasi an akhihi radhi. Maana ya maneno haya kwamba watu wangekuwa na busara, watu wangekuwa na maono ya mbali na insaf, kadhi wewe ungekuwa huna kazi, ungepumzika. Lau ansafa nnasu lastaraha alqadhi, watu wangefanya mazuri, kusema mazuri, kutenda mazuri, ungekuwa unakaa tu ofisini kwako, kazi yako una chati, huna kazi. Basi kila nikimwambia maneno haya anafurahi, anacheka, kwa sababu anajua ninachomaanisha. Mimi sio kadhi, lakini ikifika Ramadhani huwa napigiwa mimi simu, umeandaa mwezi au bado? Kesho tunafunga au hatufungi? Jamani, mimi siye ninayetangaza mwezi, mbona napigiwa mimi simu? Mimi nimemwacha mke wangu, nimemwambia hivi, talaka ipo au haipo? Hizi talaka zimetoka tatu zote kwa mpigo. Wakikosana siku nyingine mpaka saa 8 usiku nimelala, napigiwa simu, niko nyumbani kwako hapa, nina mambo muhimu sana, ishu muhimu, nisaidie. Na ukisikia ile sauti na ile chuni ya sauti, unajua huyu mtu ana matatizo. Natoka, bwana, nimemwambia mke wangu hivi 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 na ameondoka, sasa sijui unaweza ukanirudishia mke wako, mke wangu au vipi? Sasa mimi naweza nikamrejesha mke vipi wakati umeshampa talaka na nyingine zote zimetoka? Na hisi wale waliokuwa ndio makadhi, sijui kama wanalala, sijui kama wanaishi vipi na wake zao majumbani, sijui simu zao zinakuwaje, matatizo kama hayo. Sasa yeye alivyoniambia, ananiambia kuna kesi nyingi zimekaa za miezi na miezi, unakuja namba hii namba hii, zimerundikana hivi, na matatizo makubwa, na hususan ya ndoa na vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi katika watu ninaowaombea Mwenyezi Mungu awape busara ni makadhi na watu ambao ni wazee walioonekana katika jamii kwamba ni watatuzi wa migogoro, wanatatua matatizo ya watu. Hawa watu nawaombea Mwenyezi Mungu awape kitu kinachoitwa hekima na busara.